Vijana wa timu ya Destiny wako kwenye matayarisho na maandalizi ya kujisajili katika ligi ya FKF kaunti ya Mombasa kama njia ya kuimarisha wachezaji wake. Mangera amesema kuwa timu yake imepata mabao 3-2 dhidi ya vijana wa NYS. Anasema kuwa gemu kama hizi zitawezesha kujua viwango walichofika vijana. Aidha, meneja huyo amezidi kusema kwamba timu nyingi hukwama kwa ajili ya ukosefu wa vifaa. Mabao ya Destiny yaliwekwa wavuni na Victor Nyamato, Clever Joel na Ray Shiku.
Ningependa kidogo niwaambie ni katika game ya leo tulikuwa tunajaribu kujiandaa kwa tournament ambayo inaandaliwa saa hizi, na pia tunajiandaa kwa kuingia katika ligi ya FKF Mombasa County. Ile changamoto ambayo pia ningependa kuongelea ni hatuna pesa ya kutrain na hatuna jezi pia. So kama kidogo tunaweza pata usaidizi kutoka kwa wahisani wenye wanataka kujitolea. Opponent wetu walikuwa vizuri, tena nimependa wanafika vizuri, wanataki vizuri. Tumeona makosa yetu penye tuko nayo kidogo tukarekebisha, lakini kwa ushindi tumepata, nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu ni hatua yenye tumechukua ni.
Kwa upande wake, mkufunzi wa timu ya NYS Lenus Marando amesema kwamba gemu hiyo imekuwa muhimu kwa ajili ya kujipanga na ligi.
Sisi tunaendelea na mazoezi, tuko ready kuregister ligi ya regional ambayo ya Mombasa huko.
Hata hivyo, Lucy ambaye anasimamia timu ya kinadada ya Destiny amesema kuwapa watoto wa kike nafasi kutangamana, kuwapa fursa ya kujitenga na makundi haramu.
Wenye wanajihusisha na mpira, mi naona ni kitu kingine kizuri sana kwa mtoto wa kike kujihusisha na boli. Juu tumeangalia tu boy child peke yao ndo wako kwa uwanja, lakini pia tukiona watoto wetu wa kike, sisi wamama wenye wamezaa watoto wa kike, hatuna wa kiume, tutaona pia sisi like we have something kujivunia kwa hawa watoto wetu wa kike. Like sasa zile unajua wakiwa mtaani wanajihusisha sana na mambo yenye hayafai, kutakuwa na early pregnancy, nini mahadarati. Like wakiwa hapa hata kuwa na ile time ya kwenda kuangalia hayo mambo.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.